Wabunge wa bunge la kitaifa wanatarajiwa kujadili mswada wa kumbandua naibu wa rais Rigathi Gachagua kutoka afisini wiki ijayo.
I have no grudge, I have no malice, I have no ill will, I have no personal vendetta against His Excellency Rigathi Gachagua. I am just doing my duty as a citizen of the Republic of Kenya and executing my mandate as a member of this House as mandated under the Constitution to bring this motion.
Wakenya wakitarajiwa kutoa maoni yao kuhusu mswada huu katika kaunti zote 47. Mchana wa leo bunge la kitaifa limesitisha kikao siku ya Alhamisi ili kupanga mikakati ya jinsi wabunge wataongoza swala hilo la kuchukua maoni kutoka kwa Wakenya.
This House resolved to suspend its sitting of Thursday, 3rd October 2024, so as to allow administrative arrangements necessary to facilitate the program of public participation on the special motion for the removal of from office by impeachment of His Excellency Honorable Rigathi Gachagua, Deputy President of the Republic of Kenya.
Kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah ameahidi kuhakikisha kuwa wanaongoza swala hilo la kuwashirikisha Wakenya kutoka kituo cha kupiga kura. Haya yanapotokea, maswali yamejitokeza kubaini iwapo mfumo ule wa kuchukua maoni kutoka kwa Wakenya utafua dafu.
That the public participation we intend to do is public participation that is very granular, right from the polling station all the way to the county. And if members have seen, already the advertisement has been put in the dailies and it's there on the website, and members of the public can therefore access the venues where people will assemble in a very granular manner, right from the polling station to the ward level, to the constituency level. So members of parliament will need also to retreat to their constituencies and be able to inform their people accordingly.
Mfano, katika kaunti ya Nairobi, Wakenya wote wanaotaka kutoa maoni yao wataelekea katika ukumbi wa KICC.
Wabunge watapiga kura vile wanataka, lakini wafanye public participation, waulize wananchi maoni yao, hasa hapa Meru, Embu, Tharaka Nithi, waulize wananchi maoni yao. Mimi tu ningewashauri tu, siwezi kuwalazimisha. The other day niliwaambia wasikize ground, wakasema mimi nawatisha. Mimi si watu, mimi naambia tu kama kiongozi, kwa sababu mimi ninajua mambo ya raia sana.